Wenzetu walikuwa tayari kuuza hadi viwanja ili wakatoe wapate wafanye kazi nani ya Mungu. Ila mimi sikwambii kauze kiwanja, ila mimi nakwambia toa kile ambacho unaweza kiko, unaona kiko ndani ya uwezo wako, unaona kwamba hiki kinaweza kufanya kazi nani ya Mungu. Maana unaweza kaenda kuuza kiwanja ukaleta vurugu katika familia, na kila kitu kisichokwenda kwa utaratibu hakina baraka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya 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 ukafanya. Amina wapendwa. Ila kuna watu wanatoa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2012, mwaka 2012 alikuja Bahati Bukuku pale kwetu. Sasa katika huduma zote za kuhudumia ule mkutano aliokuja nao pale na nini na nini, tukakuta tunafeli pesa kama 700,000 na kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa yetu yupo na ni mtumishi mzuri kabisa, sema hajaja. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkutano ule hakuja. Hakusita kwenda kutoa kiwanja ambacho kina nyumba katikati yake. Nyumba kabisa, tena eneo zuri ambalo anaweza akafanya biashara zake vizuri. Au akajenga hata nyumba ya kuishi, akasema nyumba ile pale kauzeni. Kauzeni ile nyumba, mimi natoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliuza na tukahudumia ule mkutano. Amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usizuiliwe ukikuta unasukumwa kwamba toa, wewe toa. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta unasukumwa kwamba toa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tambua kwamba haupotezi. Haupotezi hata kidogo. Wewe toa. Kwa sababu Mungu amesema wewe toa, katoe. Kwa sababu maendeleo ya kwetu hapa yanatutegemea sisi na wewe, yanatutegemea sisi sote hapa tushikamane. Jambo lingine katika ushirikiano ni hili ambalo nataka niwasaidie. Ushirikiano wa sisi kwa sisi. Mwenzetu ana uhitaji, twende tukamsaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, sasa hivi tunaingia kwenye kusafisha mashamba. Mwenzetu anasema jamani, nina shamba langu kanisa, naombeni mkanisaidie. Alafu mkanyanyuka kanisa lote kwenda kumsaidia. I see mtakuwa mmehubiri injili kubwa hata ya kusimama kwenye jukwaa hapa inaweza kuwa ndogo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanyanyuka tu. Nani anasema anataka akasaidia shamba kusafisha? Mtu fulani. Jamani, kesho tunaenda kusafisha shamba kumsaidia mwenzetu kusafisha shamba. Wewe nenda, bebeni maji mkanywe kule, hamna kitu, kunywa maji, safisha shamba, mnarudi. Ile ni injili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile ni nini?
Ni injili.
Ni injili mnakuwa mmehubiri pale.
Amina.
Watu wengine wakiona watasema pale pana Mungu. Maana Mungu ni wa upendo, au sio?
Amen.
Mungu ni wa upendo. Mnaingia katika msimu wa kilimo, msipate shida. Mwenzenu ana uhitaji, akiwaomba kwamba jamani, naombeni kanisa mkanisaidie kupanda pale, kuna ngwe 5 6, nyanyukeni kama jeshi.
Amen.
Mkiingia pale utaanza kuuliza wale ni wakina nani? Ukamwambia wale pale ni watu waliookoka. Hawatasema ni washirika wa kanisa fulani. Maana katika washirika kuna waliookoka na wasiookoka. Anasema wale pale ni waliookoka. Kanisa lao ni lipi? Ni lile la TAG. Mchungaji wao ni nani? Ni yule mchungaji Shadrack Stone. Anasema na mimi nataka nikasali pale.
Amina.
Na mimi nataka nikasali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umoja utawafanya muwe na nguvu. Umoja utawasaidia kusimama imara. Amina wapendwa.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo lingine la mwisho, usiogope. Usiogope.
Hapo.
Najua kuna wengine mmeokoka mmeanza kusemwa vibaya. Kwa nini umeokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengine wanasema unaachaje dini yako? Yaani wewe, mimi na baba yako au mimi na mama yako, babu zako, sijui nani, tumesali dini hii. Kwa nini wewe umeacha? Unataka kuhamia dini nyingine? Sikiliza, usiogope. Wokovu sio dini.
Amina.
Wokovu ni kupokea nguvu mpya, nguvu ya kuishinda dhambi. Wokovu ni kumpokea Kristo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Saa nyingine atakwambia hujaokoka sawa sawa, mwambie mimi ndo nayejua nimeokoka sawa sawa kwa sababu najua.